Kwa yule mwenye ataqualify kukuja kwa life yangu, congratulations, because utakuwa umepata bibi mzuri sana. I'm ready to settle and to make my family and nataka kugrow na bwanangu pamoja. So congratulations in advance. Yeah. Ukuwe mtall, usikuwe mnono, usikuwe mkonde na ukuwe mtu unaheshimu Mungu, cause mi napenda Mungu sana. Mtu atanilea spiritually, siku moja ningekuja kuitwa Reverend Emma. So nataka ule mtu atakuja anilee mpaka nifikie hapo mahali nataka kufikia. Alafu kitu ingine, mi sikuwa nimemaliza masomo yangu. Hasa kama anaweza kuja kwa life yangu anisaidie nimalize masomo yangu, cause mi dream yangu ilikuwa kuwa daktari, then nita appreciate sana. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Immaculate Juma.
Uko na miaka ngapi?
I'm 24 years old.
Nyumbani ushago ni wapi?
Busia County.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Fedha.
Wewe ni msee wa fedha.
We mzuri lolo wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadeti maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alibox ako single, anataka mtu, nikampin location, nataka tupige na story, tuone venye kunaenda. Before uzumue, niko pia na mgeni wangu hapa pia, tuko naye hapa, tupige na story kidogo ndo tulete mrembo. Ama ni aje director? Zumua bwana. Ehe, niko hapa na jamaa wangu hapa maze. Ametuleta hapa inaitwa Savannah, eh? Wale wenye unataka kujenga, kama uko hapo nje unataka kujenga, unataka kutengeneza mansion, uko na interior design, unataka kutengenezewa nyumba ndani ikae kama ya wazungu, niko hapa na jamaa wangu hapa, nataka tupige na story kidogo ndio tulete mrembo. Mrembo ako single pia, box ako single, anataka mtu, tumeweka hapo nyuma ya kamera kidogo, tuongee na jamaa wangu hapa alafu tumlete. Ama ni aje director? Smile bwana. Ni aje bro?
Hapo sana, habari gani?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mataka.
Unaitwa Joseph Mataka.
Joseph Mataka.
Warembo, warembo msidhani Joseph ako hapa kutafuta mtu. Joseph amekuja ako hapa na Savannah bana. Joseph anataka tupige na story kidogo, warembo atakuja hapo aseme Sentava nipe Jose. So Jose, ama uko single?
Ah, siko single ni.
Umeoa, uko na familia?
Na familia yani. Yeah.
Congratulations bwana. Tunatakanga hivyo bwana, at least ukiwa na familia pia ni vizuri, at least ukichapa kazi yako, kuna watoto pale pia wanaenda shule, si ndio?
Ya kweli kabisa.
So bro, jiintroduce uambie watu maybe umetoka wapi na umetutembelea uko na mageni gani?
Okay, kwa majina naitwa Joseph, mimi nafanya kazi na kampuni mnaona hapa inaitwa Savannah Engineering Solution. Tunafanya mambo na ujenzi na kujengea bungalow, tunajenga maisonette. Kazi yote ya ujenzi tunafanya, flat apartments, pia tunafanya interior design, tunakufanyia kazi safi kabisa mpaka wewe unapendezwa. Usituite wakati mambo imeharibika, si tunakuchapia kazi safi kabisa hata ukiwa bado hujui vile utadesign nyumba yako, tunaweza kukusaidia kufanya ni kudesign. At least unapata kitu safi kabisa, tunakuadvise kama client wetu. Kwa hivyo ukituhitaji tutafute, pigie simu kwa 0722 12 9830, 0722 12 98 30. Asante sana.
So umesema mtu akitaka kujenga akutafute.
Anitafute, nitamfanyia kazi safi, hata regret kabisa.
Haya, mko na social media maybe Facebook, maybe page, maybe WhatsApp ama bado ni namba tu bado?
Ya, kwa TikTok tuko pale tunajiita Savannah Engineering Solution. Pia kwa Facebook tunajiita Savannah Building and Contractors. Na YouTube pia tunajiita Savannah Building and Contractors. Ukienda pale utaona kazi zetu zenye tumefanya. Ukifurahishwa pia tu inbox ama utupigie simu, namba pia ziko pale. Asante.
Haya, tuseme mtu like pia mnapeanga mtu kama ako na pesa, tuseme mtu akwambie niko na milioni 1, like mnaweza mtengenezea the structure, yani ile wanasemanga aje, yani kuchora draft, umwambie maybe hii itatosha nyumba fulani ama nyumba fulani.
Ya, mtu akija aseme ako na budget fulani na anataka nyumba inakaa design fulani, tunamuadvise pia, tunamchorea, tunampea na BQ, tunampea ama na quotation. Anaona mahali ataweza, ili asije akajiingiza kwa ujenzi alafu apate ameshaanguka tayari. Tunamuadvise kulingana na budget yenye ako naye na nyumba yenye anataka. Yes.
So Savannah Engineering Solution. So kwa YouTube na TikTok wakienda wanatafuta hii jina. Ehe. Haya, rudia namba ya mwisho mara ya mwisho ndio tukutoe hapa tulete mrembo bwana. Watu wanashangaa tumesema mrembo anakuja, hakuji.
Namba ni 0722 12 9830.
Ama 0733 32 3584. Savannah Building Contractors. Asante.
Haya, kuna ule anataka maybe aulize mko located, maybe anampata wapi?
Tuko located Mombasa Road hapo Mlolongo, Kapa petrol station kwa hiyo building. Utatupata hapo, tupigia simu.
Guys, maze kama uko hapo nje, we ni jamaa, save save pesa maze, tafuta Savannah, wako hapo watakuchapia kazi mzuri. Kila nyumba unataka, aina ya nyumba bora tu kuja waambie mimi nataka nyumba hii, uambie bei yako yenye uko nayo, watakuadvise, wakwambie maybe hii pesa inaweza jenga hii nyumba inakaa hivi na hivi. Kama uko hapo nje, ambayo ndio hiyo imepeanwa, changamka pale, mpate manyumba bana, uishi nyumba mzuri ama ni aje?
Ndio hivyo kabisa. Wewe ukiwa pale nchi za nje usijiulize vipi utasaidika vipi. Sisi ni watu tumejiamini na kazi zetu, tunajiamini pia. Ukitupa pesa zako tunafanyia kazi safi, na pia ukitaka tutakupa client ambao tumefanyia wako China, wako Uingereza, wako Amerika, wenye tumefanyia kazi watakupa ushuhuda wetu kama Savannah. Yes.
Sasa bro, wacha sisi tukuachilie, tulete mrembo, watu wasishangae mrembo tulikuwa tunasema akuje na akuji. Sasa wewe utasonga hapo nyuma, wacha sisi tupige story na mrembo polepo. Our guest, come come. Niko hapa na mrembo ba. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Immaculate Juma.
Unaitwa Immaculate Juma. So naweza kuita Emma.
Emma ama Mama Stano.
Eh?
Emma ama Mama Stano.
Emma ama Mama Stano.
Yeah.
So Emma, uko na miaka ngapi?
I'm 24 years old.
Uko na 24 years old. Nyumbani ushago ni wapi?
Busia County.
Wewe ni msee wa Busia. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Fedha.
Wewe ni msee wa fedha. Busia wewe ni kuna kwanga na wagani? Busia wewe ni Mjaluo. Busia imechanganyika, kuna Wajaluo, kuna Waluhya.
Mia.
Oh, wewe ni Msamia?
Yeah.
So umesema uko na miaka Uko na 24 years.
24 years.
Do you have maybe a kid?
Yeah, I have a kid, one kid.
Uko na mtoto?
Stano. Anaitwa Stano.
Anaitwa Stano.
Yeah.
So wewe ni mama Stano.
Mama Stano jina kubwa.
Stano ako na miaka ngapi?
Ako miaka 7.
Ako na miaka 7.
Yeah.
Uko na Stano hapa Nairobi ama kwa ushago?
Ako ushago na nyanya yake.
Ako ushago na nyanyake.
Yeah.
Hapa Nairobi unafanya nini?
For now sina job but natafuta kazi.
Oh, uko Nairobi kutafuta kazi.
Yeah.
Utaongea vizuri na Savannah unaweza kupea kazi bana ama ni aje? So Emma, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
No. Okay, nilikuinbox juu natafuta msee, I'm single and I think I'm ready to mingle. So I'm looking for someone who is mature enough to handle me, someone who is mature enough to be someone's husband. Yeah. So
Uko single unataka mtu.
Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
For 8 months now.
8 months. 8 months sema hujamaliza mwaka bado.
Bado, but hiyo ni mingi. Yeah.
8 months bana pale fedha hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya
Majamaa wako, but kuna ile self respect. So kuna ile kujicontrol. Yeah.
Oh, ni ile unajicontrol bado.
Yeah.
Sasa fanya hivi Emma, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Okay, in my last relationship kitu ili happen ni mi napenda kuongea and napenda kuimba. So the guy nilikuwa na yeye alikuwa ule mtu mpole. So ni ule msee mwenye hakuwa anapenda kuongea, si mtu amechangamka. So nikaona hatuwezi fit. So I want someone mwenye amechangamka, mtu atajua Emma anapenda kuongea hivi, Emma ako hivi, anisome nimsome. Yeah, like yeah.
So unasema jamaa alikuwa amenyamaza.
Jamaa alikuwa ule mpole, so hakuna venye tungekaa na yeye. Like unapata kuna ile time maybe umepatana na mtu, you have something unataka kumwambia, but hata kupea ile morale, hata muongee mudiscuss nini, you understand? So nataka mtu mature, mtu at least ako like anapenda kuongea venye napenda kuongea, mtu mature, mtu ako apologetic when you are wrong, uko ready ku apologize kama umekosa, you are ready to change. Yeah.
Na sasa si wewe nunge kama umechangamka, si wewe ungemchangamsha?
No, kuna vitu zingine huwezi change kwa mtu. Yeah.
So ile uliona tu ni mnyamavu kaona haiwezi make.
Kuna kitu hauwezani nayo.
Haya, huyo ndiye alikuwa baba Stano ama ni mwingine?
No. Baba Stano ni mwingine. Yeah.
Sasa fanya hivi Emma, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje?
Okay. Mimi nataka msee Nataka msee ukuwe mtall, usikuwe mnono, usikuwe mnono, usikuwe mkonde, alafu ukuwe mchocolate na ukuwe mtu unaheshimu Mungu, cause mi napenda Mungu sana and I like singing. Kwanza ukikuja kwa life yangu, kuja ukijua nataka unisaidie because napenda kuimba and siku moja naweza tamani kujiona nikiwa naimba, like natoa ngoma zangu. So nataka ule mtu mwenye anakuja kwanza kuwa mwokoka, mtu atanilea spiritually na hizo zote nasema. Yeah. And pia napenda kama siku moja ningekuja kuitwa Reverend Emma. So nataka ule mtu atakuja anilee mpaka nifikie hapo mahali nataka kufikia. Alafu kitu ingine, mi sikuwa nimemaliza masomo yangu. Hasa kama anaweza kuja kwa life yangu anisaidie nimalize masomo yangu, cause mi dream yangu ilikuwa kuwa daktari, then nita appreciate sana. Yeah.
So unataka ule mtu mwenye anaweza kuja maybe akusaidie kama mambo na shule umalize, na mtu mwenye atakukuza ukuwe reverend. Unataka kuwa reverend?
Nataka kuwa Reverend Emma. Yeah.
Unataka kuwa Reverend Emma na kuwe umesema guys maze, mmesikia qualification za Emma venye amesema. Kama uko hapo nje we ni jamaa umebambika na Emma, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Emma ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word ni kwa yule mwenye ata qualify kukuja kwa life yangu, congratulations, because utakuwa umepata bibi mzuri sana. Yeah, I'm ready to settle and to make my family and nataka kugrow na bwanangu pamoja. So congratulations in advance. Yeah.
Unamcongratulate in advance, akikuja akuwa kama umeshamcongratulate.
Yeah, kaya akijua amepata bibi mzuri ambaye atamheshimu, atamtunza, atamlea, atamheshimu na nitakuwa chini yake milele. Yeah. Nitampenda sana. Yeah.
Guys maze, unasikia venye Emma anasema, Emma ni ule wife ukiweka kwa nyumba lazima kuna vibe, hakuna kuboeka. Hapo ukuwe ready kuchangamshwa, si ndio? Kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Na pia kama uko hapo nje unataka kujenga, tuko hapa na Savannah, namba yao iko hapo chini ya screen. Na kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.